Nitaanza na swala moja ambalo nilikuwa nimewaambia sana muda mrefu, swala la Ukraine kukata usambazaji wa gesi Ulaya. Niliwaambia ule mkataba utamalizika tarehe 31 mwezi wa 12. Unajua ulisainiwa mwaka 2019. Sasa mkataba umemalizika na taarifa zinaonekana kuwa kampuni ya Gazprom imetangaza kabisa kuwa rasmi sasa imesitisha usambazaji wa gesi kwa baadhi ya nchi za Ulaya kwa gesi ambayo ilikuwa inapitia Ukraine. Usambazaji wa gesi ya Urusi kwenda Ulaya kupitia Ukraine umesitishwa baada ya mkataba wa usafirishaji kuisha. Mkataba wa miaka 5 wa usafirishaji wa gesi kati ya Urusi Ukraine ulimalizika siku ya Jumatano, huku Kiev ikikataa kurefusha mpango huo huku kukiwa na vita. Usafirishaji wa gesi asilia ya Urusi kupitia Ukraine kwenda nchi kadhaa za Ulaya umesitishwa baada ya Kiev kukataa kufanya upya mkataba wa usafirishaji uliomalizika muda wake siku ya Jumatano. Ukraine ilikuwa imeonya kwamba haitarejesha upya mkataba wa miaka 5 wa usafirishaji huku kukiwa na mzozo wa kijeshi unaoendelea huko Urusi. Tulisimamisha usafirishaji wa gesi ya Urusi. Hili ni tukio la kihistoria. Urusi inapoteza masoko yake, itapata hasara ya kifedha. Ulaya tayari imefanya uamuzi wa kuachana na gesi ya Urusi, Waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko alisema katika taarifa yake. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom ilisema mauzo ya gesi kwenda Ulaya yamesitishwa kuanzia saa 8 za asubuhi, yani 8 am time ya Moscow, kwani mpango wa usafirishaji ulikuwa umekwisha. Kwa sababu ya kukataa kwa mara kwa mara kwa wazi kwa upande wa Ukraine kufanya upya mikataba hii, Gazprom ilinyimwa uwezo wa kiufundi na kisheria wa kusambaza gesi kwa usafirishaji kupitia eneo la Ukraine kuanzia Januari mosi 2025, Gazprom ilisema katika taarifa yake kupitia Telegram. Ukraine huwa inasafirisha gesi ya asilia ya Urusi kupitia eneo lake hadi nchi kadhaa za Ulaya zikiwemo Slovakia, Moldova na Hungary. Waziri Mkuu wa Umoja Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico, ambaye amekuwa akikosoa uungaji mkono wa Umoja wa Ulaya kwa Kiev, wiki iliyopita alisafiri hadi Moscow kukutana na Putin akitarajia kusimamishwa kwa mtiririko wa gesi. Siku ya Ijumaa, Fico alisema serikali yake itazingatia hatua za kukabiliana na Ukraine kama vile kusimamisha usambazaji wa umeme ikiwa itasimamisha usafirishaji wa gesi. Kukubali uamuzi wa upande mmoja wa rais wa Ukraine ni jambo lisilo na mantiki na si sahihi, Fico alikuwa anaongea na wenzake kule Brussels, akilani athari kubwa za kifedha katika kipindi kigumu cha kiuchumi. Hali ni mbaya zaidi huko Moldova ambayo pia inapakana na Ukraine na inabidi kukabiliana na watu wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi. Taifa hilo dogo lilikuwa tayari limeanzisha hali ya hatari ya siku 60 mapema mwezi huu kwa kutarajia gesi ingekatwa kutoka Ukraine. Kuzimwa huko kwa njia kongwe zaidi ya gesi ya Urusi kuelekea Ulaya kunamaliza muongo mmoja wa uhusiano mbaya uliochochewa na unyakuzi wa Urusi wa Crimea mwaka 2014. Umoja wa Ulaya uliongeza maradufu juhudi zake za kupunguza utegemezi wa nishati ya Urusi baada ya kuzuka kwa mzozo wa kijeshi nchini Ukraine mwaka 2022 kwa kutafuta vyanzo mbadala. Urusi bado inasafirisha gesi kupitia bomba la Turkstream kwenye Bahari ya Nyeusi. Hungary ambayo kama Slovakia imesalia kuwa rafiki wa Moscow na inapokea uagizaji wake mwingine wa gesi kutoka Urusi kupitia bomba jingine la Bahari Nyeusi. Kwa matokeo haya, Budapest itabaki bila kuathiriwa kwa kiwango kikubwa. Nilikuwa nakusomea hii taarifa alafu nije nikuelezee kwa taratibu. Usambazaji wa gesi umesimamishwa, mkataba umemalizika. Kwa hiyo hapatakuwa na gesi kwenye nchi kama Moldova, Slovakia na Hungary.
Kwa kiasi fulani, hasa nchi zitakazoathirika ni Moldova na Slovakia kwa kiwango kikubwa ndio zinaweza zikaathirika, lakini Hungary amekuwa akitumia lile bomba ambalo linapitia Uturuki, Turkish Stream, ambalo linapita bahari Nyeusi pia kuzunguka upande wa pili wa Georgia. Hilo amekuwa akilitumia Hungary. Sasa huu mpango ambao unauona hivi sasa unaweka wapi? Nadhani unazidi kuipasua Ulaya kwenye sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa ipasuke. Kwangu mimi naona Ulaya inazidi kupasuka pale ilipokuwa inatakiwa ipasuke, kwa sababu huu ni mvurugano wa wafadhili baadhi wa vita ya Ukraine ambao sasa wanaondoka kwenye njia ya kupokea gesi. Gesi ya Urusi, unajua Urusi before 2022 alikuwa na supply gesi yake kwa 40% kwa EU, 40%, lakini mpaka mwaka jana ilikuwa ni 10% tu anawapa gesi yake. Kwa unaweza ukaona kama EU ametumia njia mbadala ya kupata gesi. Lakini bado si kwamba hawaitumii gesi hii ya Urusi, hapana. Gesi ya Urusi inayoingia Ulaya sasa inapitia kwa mawakala watatu, yani nilishawahi kuambia kupitia nchi ya tatu, kwa sababu mara hii gesi haiendi kwa mtiririko wa mabomba ambayo inawafikia baadhi ya nchi za Ulaya, inakwenda kwa kutumia meli zile za LNG, liquid natural gas, ambazo zimekuwa zikipakia na zingine zinatoka nchi kadhaa za Middle East kupeleka gesi. Kwa hiyo sio kwamba ni ununuzi wa moja kwa moja kwa Urusi ule ndio umebaki 10%, lakini ukiweka kupitia kwa mawakala wake usambazaji ni ule ule tu. Kinachotokea hivi sasa kama usimamishaji wa gesi kupelekea kama nchi ya Slovakia, Slovakia itaangalia mbadala kuwa inaweza ikachukua gesi kutoka wapi. Sasa kitachoenda kuumiza sio Urusi itaumia, kwa sababu uhitaji wa gesi bado ni mkubwa. Yaani Slovakia inahitaji gesi, kwa hiyo itatafuta njia nyingine yoyote ya kuifikisha gesi yake. Kwa hiyo njia tu iliyofungwa ni ya Ukraine, lakini uhitaji bado uko pale pale kwa Urusi, kwa manake demand iko pale pale tu. Urusi atapeleka gesi. Sasa anaipitishia wapi? Hilo ndio swala jingine, na kuwa inapita inaenda inamfikia. Sasa mtumiaji wa mwisho ndio anayekuja kuumia, sio Urusi ambaye atauza gesi yake. Yeye gesi ataitoa tu, utatafuta njia wewe ya kuipitisha, kwa sababu uhitaji unao, lakini yeye gesi atatoa tu. Kwa hiyo hapo Slovakia atatumia njia mbadala nyingine ili aweze kufikisha gesi hapo kwake. Kwa hiyo manake nini? Gesi ndani ya Slovakia itapanda, hato ipata kwa bei ambayo angeipata kama imepitia kwenye pipe ambayo ingekuwa rahisi kuipata. Kwa hiyo hivi sasa ataipata kwa gharama juu zaidi. Moldova yenyewe ilikuwa imeunganishwa kwenye hili na ilifahamu kuwa hii hali itatokea. Kwa hiyo wao walichokifanya kwanza, walianza kujiandaa, kuanza kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Kipindi hiki ni kipindi ambacho unaelekea chenye baridi kali sana, eneo kubwa la Ulaya Mashariki, lakini inakuja mpaka eneo la Mashariki ya Kati, kuwa ni wakati wa baridi kali sana ambayo matumizi ya gesi yanakuwa makubwa sana. Kwa watu, kwa sisi huku ambao hatujui, yani tunaona sasa gesi nini, mbona si gesi tunatumia kupikia tu, na gesi tunatumia labda kwenye magari na vitu vingine. Matumizi ya gesi huko duniani ni makubwa zaidi kwa kutokana na jiografia yao. Kuna nchi matumizi ya gesi ni kila siku, yani ni lazima utumie. Norway, nchi zenye baridi sana, nchi Urusi, Ukraine, matumizi ya gesi yanakuwepo kwa sababu mfumo wa pipe za gesi kwa nchi nyingi za Ulaya, gesi inatembea, sio hii ambayo tunauziwa sisi kwenye mitungi. Hapana, hiyo gesi yao wenyewe imefungwa kwenye karibu kila nyumba, inakuwa imefungwa kwenye mfumo kabisa, yani pipe za gesi zinakuwa zimeingia kwenye nyumba. Ni kama vile ile mifumo ya maji taka inavyokuja, ni kama vile umekuletea umeme na gesi inakuja kwa njia hiyo hiyo na pipe zinaingia kwa hiyo sio kwamba eti gesi imekwisha, niende nikanunue nikafanya nini. No, ni mfumo ule ambao umefungwa, gesi itakuja tu itakufikia muda wowote. Kwa hiyo nyumba zao zinakuwa ziko hivyo, zimefungwa mfumo. Sasa kipindi kinapokuwa cha baridi kali, ni gesi ndio inafunguliwa kuzalisha joto ndani, ambavyo itawasha, itahit vitu ambavyo vitazalisha moto na kuleta joto. Kwa hiyo matumizi ya gesi, uhitaji wa gesi ni mkubwa sana kwa upande huo. Lakini sasa upande wa pili unamuona Robert Fico naye kama amedhamiria na yeye kama mbwai mbwai, yani tukomoane, kwa sababu umetaka hivyo, tukomoane. Na lengo lake kukomoa, anasema kuwa tutaangalia na sisi uwezekano wa kukata usafirishaji wa gesi kwa Ukraine.
Tangu kulivyozuka kwa vita ya Urusi na Ukraine, unafahamu Urusi alikuwa akilenga sana miundombinu ya kuzalisha umeme ya Ukraine kwa kiwango kikubwa. Ikajikuta Ukraine inategemea zaidi ya nusu ya umeme wake kutoka kwa washirika wengine wa pembeni ambao kiasi wengi pia ni EU, akiwemo Slovakia ambayo anaipatia Ukraine umeme zaidi ya asilimia 19 umeme anaotumia. Lakini sasa hili liko katika mkataba mwingine. Nadhani Robert Fico anataka kuchukua uamuzi ambao unakiuka mkataba, kwa sababu walichofanya Ukraine ni kusubiri mkataba umalizike. Hawakuweza kukata gesi katikati, licha ya kuwa mkataba wao ulikuwepo toka 2019, licha ya kuwa vita imeanza toka 2022, lakini Ukraine walifumba macho toka 2022 mpaka wamekuja 2025 mwanzo ndio wamekuja kukata wakati sahihi. Hatukati wakati ule ambao yani katikati ya mkataba. Sasa mkataba wa Ukraine na Slovakia sidhani kama hauna muda mrefu sana na bado still ni active. Slovakia kwenda kukata mkataba huo atakuwa anakiuka baadhi ya vitu. Kwa hiyo Fico anasema kuwa na mimi nitamkomoa na sisi tutakata usambazaji wa umeme asilimia 19 ambayo tunampa, tumkatie ili na yeye aweze kustruggle au apite kwenye kipindi hiko. Sifahamu sasa hapo wanaweza wakakata, lakini watapelekana kwenye vyombo vya kisheria ambavyo sijui itakuja, kwa sababu hili la Urusi na Ukraine halipo tena kisheria. Maanake ukiwasikia Gazprom wanasema ni mkataba umekwisha. Sasa kama mkataba umekwisha, hatufahamu sasa mkataba ulikuwa unamlazimisha baada ya lazima usaini au wewe unavyoona, lakini kama waliamua kuweka miaka mitano mitano, sijui wenyewe walichagua hivyo. Nadhani ilikuwa ni miaka michache sana ya miaka mitano mitano. Nadhani wanalijutia hilo pia kwa kuamua kuweka kama miaka mitano mitano. Sasa Slovakia anakusudia kukata umeme kwa Ukraine kwa sababu wewe si unatukomoa na sisi tutakukomoa, tukatie hapa umeme tuone. Hili linaweza likazua mgogoro mwingine, lakini si tu kuwa gesi na katika, kwa sababu Ukraine ilikuwa inapokea fedha za usafirishaji hiyo gesi tena inayopita kwake. Ukraine kwa mwaka ilikuwa inaingiza dola milioni 521. Dola milioni 521 ilikuwa inalipwa kwa ajili tu ya hiyo gesi ya Urusi ambayo ilikuwa inapita kwenye nchi yake na inakwenda kwenye nchi tatu za pembeni kule Slovakia, Moldova na Hungary. Ilikuwa inalipwa hiyo fedha. Sasa Ukraine imekubali kuipoteza hiyo fedha kuwa vyovyote itavyokuwa na ipotee. Lakini kumbuka kitu kimoja. Marekani kwa nini yuko kimya kwenye hili swala? Marekani kwa nini yuko kimya wakati washirika wake wa EU tayari wanakatiwa huduma na usaidizi? Hamwambii chochote Ukraine. Kwa nini unawakatia hawa kwa lolote itavyokuwa? Kwa sababu katika wote wanaoenda kuathirika, ukitoa Moldova, hawa wote wanaunga mkono Urusi. Hungary na Slovakia wanaunga mkono Urusi, ni wapinzani wa Ukraine. Ukraine anaenda kulipa kile ambacho wamekuwa wakimfanyia. Yaani hii ni bifu kati yao wote. Mimi naona wote wako sawa kwa sababu Ukraine anatafuta usaidizi wa upande wa pili, lakini hawa wawili ndio wamekuwa wakimwekea hasa kuwa hauwezi, hatukupi silaha, hatutaki, hatufanyi, yani wako upande wa pili moja kwa moja. Kwa hiyo tayari Slovakia na Hungary wao walishajiweka wazi kuwa sisi ni maadui wa Ukraine na sisi tuko upande wa Urusi. Kwa hiyo Ukraine anachotekeleza ni kile kile ambacho wao walikianzisha. Kwa hiyo mimi naona wako sawa tu wote. Huyu atakayekata, huyu atakata, huyu atafanya nini? Kwa nini Marekani haongei chochote? Kwa nini Marekani hamwambii Ukraine hii sio sahihi? Kwa nini Marekani ameamua kukaa kimya? Ni kwa sababu kumbuka, wiki mbili zilizopita nilikuambia kuwa Trump aliwaagiza EU kuwa atawatia vikwazo kama hawatonunua gesi ya Marekani. Niliwaambia Marekani ni mzalishaji mzuri tu pia wa gesi, ameongeza uzalishaji. Marekani anazalisha sana mafuta kuliko nchi yoyote duniani, lakini alikuwa high export tu, lakini yeye anazalisha pipa nyingi zaidi ukilinganisha Saudi Arabia na Urusi bado hawamfikii. Marekani anazalisha pipa nyingi sana, lakini kutokana na mfumuko mkubwa wa bei, uchumi kuyumba, Marekani inahitaji fedha sana katika kipindi hiki kwa ajili ya kurudi kwenye nafasi yao. Sasa walianzisha mpango maalum wa kule majimbo yenye gesi nyingi na mafuta wazalishe kwa wingi sana, sasa na wenyewe waingie sokoni kuanza kuuza kwa kiwango kikubwa. Sasa hakuna soko zuri sana, licha ya kuwa ni soko dogo hasa la EU, ni soko ambalo linalipa vizuri, lina fedha, kwa hiyo linalipa vizuri sana. Sasa Marekani naye amekuwa akilitaka soko la EU kwa kiwango kikubwa sana. Marekani amefanya usafirishaji wa gesi kwa kiwango kikubwa sana katika kipindi hiki cha vita, kutoka kwake kupeleka gesi kuwapelekea nchi za EU. Sasa kitendo cha Ukraine kwenda kukata gesi kwa baadhi ya nchi za Ulaya ni faida kubwa kwa Marekani, na ndio Marekani hawezi kuingilia kati kutetea hili swala. Maana yake unaweza kusema nini? Inawezekana chini kwa chini kuna mazungumzo, kila nchi inaangalia maslahi yake wala haijalishi nini. Inawezekana haya anayoyafanya Ukraine ni maagizo kabisa kutoka kwa Marekani, kwa sababu Marekani analitafuta soko la EU la gesi.
Sasa tunalipataje soko la EU la gesi kama gesi wanaweza wakaipata kwa urahisi kupitia pipe fulani? Sasa manake kuwa Marekani anachoweza kuingilia hivi sasa kuambia EU, sikilizeni, achaneni na gesi hiyo ya Urusi, mimi nitawaletea gesi. Kama huyo amekata hamna shida. Ukraine tutakufidia hiyo fedha yako ambayo ulikuwa unakusanya hiyo ya mapato, wala usirudishe hilo, lakini sisi tunaleta gesi kutoka kwetu. Marekani anashusha meli zake, kwa sababu meli za Marekani zinatembea zinakwenda mpaka Ulaya kupeleka gesi. Kwa hiyo atapeleka gesi kwa kiwango, na ndio maana huwezi kumsikia Marekani kwenye hili swala kuingilia kati. Huwezi kumsikia Marekani anasema lolote hivi sasa hapa, kama kwa nini Ukraine anachukua hii hatua na kwa nini tunakwenda hivi. Lakini si hili tu kuwa ule mgogoro nadhani ndio unazidi kufukuta, kwa sababu mgogoro unazidi kuwa mbaya zaidi kati ya hawa washirika, kwa sababu wale EU wameshapasuka kiasi fulani, lakini si tu kupasuka, hawa walioamua hivi sasa kuzuia hili swala au hawa ambao wako hivi sasa waliokuwa wana block Ukraine kupewa msaada na kila kitu, watawaka zaidi, watataka hatua zaidi zichukuliwe dhidi ya Ukraine, kwa sababu Ukraine tayari amedhihirisha uadui wake kwa hawa wengine. Kwa hiyo hili tunaweza tukalishuhudia kwa kipindi hiki ambalo likaendelea. Yote kwa yote, Ukraine amechochea moto ulipokuwa unawaka kwa ndugu zake wa EU kwenye hilo swala. Kwa hiyo tusitegemee au tutegemee kuona kuwa hali itazidi kuwa ni ngumu zaidi kwa washirika wa magharibi ambao wamekuwa wakigombana kwa vitu vingi hivi sasa.